Hii noti ilivyo ni kama wewe ulivyo mbele za Mungu. Sasa nisikilize vizuri. Akasema hivi, hii noti unaweza ukaichukua, ukaikunja, ukaiharibu, ukaiharibu, ukaiharibu. Baadaye nikiwauliza, mnaona nilivyoikunja kunja? Sasa nawauliza, hii ni shilingi ngapi? Na kukunjwa kote huko. Yule mtu isingekuwa ni noti ya mzee Manyama ningejaribu kuifanya hivyo. Akaichukua kakanyaga, kakanyaga, na kulikuwa na matope. Alipoinyanyua akawauliza, ashumu niko kwenye matope na nimeikanyaga. Na wauliza, hii ni shilingi ngapi? Matope hayawezi kuifanya irudi kuwa 2000. Kukunjwa kunjwa kuifanya iwe 1000. Ndivyo thamani ya mwanadamu ilivyo mbele za Bwana. Atavurugwa na shetani, atakunjwa kunjwa, lakini anapotolewa kwenye matope ya dhambi, shetani anamuuliza Mungu, huyu ni nani? Sikiliza jibu la Mungu, mwanangu. Simple and clear. Mwanangu. Nitakwambia tu ni nini ukifanya hapo. Asante sana mzee Manyama. Sasa Mungu akubariki sana. Nitakwambia ni nini ukifanye, pamoja na kwamba sasa unapendwa kiasi hiki, nitakwambia nini ukifanye. Jambo la pili ambalo Yesu anawakumbusha wanafunzi wake na walioko hekaluni, amewahakikishia protection. Mnasikia Biblia imesema mtakaposikia. Mungu amewapa nafasi ya kusikia, lakini hajawapa nafasi ya kuona. Mtasikia vita, lakini hamtaona vita. Na ndicho ambacho Mungu ametuhakikishia na sisi. Unaweza ukasikia uvumi, kuna wachawi, kuna wezi, kuna makahaba wanabeba ume. Mungu anasema nimekufunikia. Alo, trust me, Mungu angefunua kila kitu tukione duniani, tusingeabudu pamoja. Unaweza kukuta huyu uliyekaa naye ndiye jana ametoka kukuangia. Mungu amefunika usione. Unaweza ukaona huyu uliyekaa naye unayedhani kwamba ni rafiki, unamweleza stori zako, kumbe ndiye mharibifu wa mambo yako. I have many stories to share. Ngoja ni share nanyi na hii pia. Nimeshuhudia mzee mmoja alifiwa na mke wake, akaoa mwanamke mwingine. Nisikilize vizuri, akaoa mwanamke mwingine. Alichojichanganya yule mzee, alioa mwanamke mwenye pesa kuliko yeye. Sasa ameolewa na yeye, yule mama akaanza kiburi, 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 akaenda kwao. Huyu mzee mwenye mke alichokikosea akamfuata mzee wa kanisa, akamwambia mzee wa kanisa, ninaomba nisindikize kwao na mke wangu tukamrudishe. Bro, take care ni nani unayeshare naye habari zako. Yule mzee wa kanisa akamchukua mzee huyu, wakaenda kwao na mke wake. Wakifika kwao na mke wake, sikiliza anachokifanya. Anamwambia mzee, sasa toka nje niongee na mke wako, tukiajenga nitakuita. Unanitoa nje ili ongee na mke wangu? Yule mzee naye hakuchanganya na za kwake, akatoka nje. Akitoka mzee yule wa kanisa, tena ni mzee kiongozi, anamuita anamwambia, sasa mzee fulani, njoo tumeshamaliza. Akifika anamwambia, kabla ya yote hebu kwanza tuombe. Wanaomba, Mungu wa mbinguni, hili jibu ninalokwenda kumpa mtie moyo mzee fulani. Baadaye anamwambia, huyu mama bado roho ni ngumu, amesema hatutaondoka naye. Mungu akutie nguvu mzee, tutarudi siku nyingine. Wanaondoka. Siku zikipita tena mzee akimkumbuka mke wake anamfuata mzee wa kanisa, nisindikize. Na kuna watu akishang'ang'ana na rafiki yake humwambii chochote. Wana mashosti kana kwamba walishafunga nao ndoa. Mume wake anamwambia, wewe mama fulani achana na huyo dada. Sasa, huwezi kunitenga na shostiso. Yaani yuko tayari auwe ndoa yake kuliko kutengana na huyu mtu. Kuna virafiki vinajua kukaba watu. Akamchukua mzee wa kanisa mara ya pili, mara ya tatu. Sasa sikiliza, ninawaambia story ambayo naijua. Mara ya nne nikamwambia mzee, mimi nilipewa uzee wa kanisa nikiwa bado shule ya msingi. Nikamwambia mzee, sasa unaweza ukamwacha huyu mzee wa kanisa uende na mimi? Wewe mtoto na utaenda kufanya nini? Yaani mambo ya kikubwa. Nikamwambia mzee, niamini. Mwache huyu leo twende na mimi. Angalia alivyoniambia. Unajua huyu mzee wa kanisa yeye ana pikipiki, sasa wewe tunaenda na pikipiki ipi? Nikamwambia tutakodi pikipiki. Sasa sina hela ya kukodi. Sasa mzee baadaye sijui ni roho alimuingia asema basi twende bwana. Tukaenda. Niko shule ya msingi. Tukafika, nikamwambia sasa sikiliza mzee, mwongozo ni ule ule kama alivyokuwa anafanya yule, toka nje niongee na mke wako. Akatoka. Nikamwambia mke wake, sasa mama, huyu mwanamume una mpango gani na yeye? Una muda gani hauko nyumbani? Ni miezi 9 tu. Nyumbani yule mzee anapikiwa na nani? Atajijua. Analala na nani? Unajua atajijua. Analala na nani? Atajijua. Sasa nikamwambia chagua moja, uturuhusu tukampe mke au turudi na wewe.
Unajua kuna nyakati zingine watu na tena kama Waadventista, nashusha mic kidogo. Wakishajua wewe ni mcha Mungu na mwongozo na kufunga, huwezi kuoa wala kuolewa, wanakufanyia vituko. Ukijaribu tu kufanya kitu wanakuambia naenda kwa mchungaji. Sasa unakuta mume sasa anabaki ni wa hivi tu, maana naogopa kupelekwa kwa mchungaji, pelekwa hivi. Nikamwambia mama, tunakwenda kumruhusu huyu mzee kuoa. Kaniangalia, kaniambia ni utoto tu nao kusumbuka. Nikamwambia sikiliza, sasa fumba macho tuombe ili uelewe sala ya mtoto huwa inasikika. Nikamwambia baba, huyu mwanamke kama ana hila ndani yake, baada ya kuondoka hapa shughulika naye kwa jina la Yesu, amina. Nikamwambia mama, uwe na amani, sisi tunaondoka. Nikamwambia sasa rudi, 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 rudi. Nikamwambia ni nini? Sikiliza alichoniambia ndicho kimenipa huzuni. Akasema nikwambie mwanangu, mimi mume wangu nampenda sana, ila yule mzee wa kanisa ndiye huwa ananiambia nilijichanganya kuolewa na maskini. Kwa hiyo hata wanapokuja hapa kunitembelea, yeye ndiye huwa ananiambia onyesha ugumu kabisa, usiondoke. Yaani amepeleka rafiki kumsaidia kuleta mke, rafiki ndiye anatia misumari. Unajua inauma kiasi gani? Niliona machozi yakitiririka. Nikamwita mzee, nikamwambia mzee njoo, suluhisho limeshapatikana. Anakuja yule mama anapiga magoti, anambia mzee, mume wangu mimi nakupenda, ila mzee fulani, mzee wa kanisa ndiye anayetaka kuua ndoa yetu. Nilisikia tu mzee anauliza, kwa hiyo alikwambiaje? Aliniambia niachane na wewe. Mzee akauliza swali la pili, hamjawahi ku? Nasema hamna. Anasema kama bado hamjawahi, twende. Tulirudi na yule mama kwenye pikipiki. Mimi mbele, mama katikati, mzee nyuma. Tunarudi naye nyumbani. Sometimes inabidi ubadilishe watu ulionao, ndipo mambo yako yabadilika. Wewe ng'ang'ana nao tu. Kwa hiyo Mungu anasema, Yesu anafundisha anasema amewahakikishia protection. Mtasikia, hajawapa nafasi ya kuona. Tungefumbuliwa macho tuone. Mwandishi mmoja aliandika, ni kisa cha nadharia lakini kikiwa na maana. Akasema kuna mtu mmoja alimwambia Bwana, nifunulie macho nione vita inavyopiganwa usiku nikiwa nimelala. Mungu akamfungulia macho. Alipoamka milango yote imejaa damu, nyumba yake imejaa damu. Vita inavyopiganwa ukiwa umesinzia. Fumbuliwa macho uone. Washiriki wenzangu, tumehakikishiwa protection. Tembea kifua mbele. Sasa kuna watu wanalialia, oh, kuna watu wanaitaka kazi yangu, wamesema wataniloga. Una protection kwa jina la Yesu. You are protected kwa jina la Bwana. Kuna mtu anasema wananitazama vibaya. Nikaona mama mmoja anasema anauza vimboga mboga kabisa hivi vichinese, lakini kila akienda kuuza anatumbukiza mkaa kwenye beseni. Nikamwambia mama, nini maana ya huu mkaa? Anasema watu wana macho mabaya, wataiona vibaya biashara yangu hizo mkaa. Yaani dunia hii ina vituko. Mtaji wenyewe unajua ni wa shilingi ngapi? Sijui kama 5,000 unafika ule mtaji wa mboga mboga. Hafa ameweka mkaa. Sasa yeye akipewa duka la mamilioni sasa ataweka mkono wa mtu humo, kiganja cha mtu. Kama mchicha ameweka, figiri nini hizi Chinese ameweka mkaa, je atakapopewa duka? Mama, punguza pressure, ndoa yako iko protected. Watazunguka makahaba, wataizungukia, wataitikisa na kuaminisha kwa jina la Bwana. It is protected. Ni vile tu unataka kulegea na maombi umeacha Jumatano hauendi na kusali hautaki na zaka hutoi, lakini ungekazana kidogo, mume wako is protected. Na kuhakikishia hilo. Wazazi, watoto wako walioko kule mbali, they are protected. Ni vile tu umelegea tu kidogo, ungemsikiliza huyu mwalimu aliye hekaluni anakwambia nini, ungemsikiliza kidogo tu, they are protected. Vijana, mchumba wako uliye naye, he or she is protected. Acha habari za kusema, unajua, mzee wa kanisa ninakimbizana nimuoe haraka watabeba. Wakwetu habebwi. As long as amechumbiwa na mtakatifu habebwi. Na hata ninyi wanandoa, mwenzi wako yuko mbali, yuko protected, hakuna atakayemgusa. Niliwaambia jana, Mtembeleeni Ibrahimu, muulizeni kilichowakuta Misri. Mfalme akajichanganya, akabeba mke wa Ibrahimu Sarai, akadhani ni dada yake, maana ameambiwa, akabeba ili akalale naye. Trust me, vitabu vinasema network haikusoma Misri nzima, wanapiga Voda, Yasi, Airtel, hakuna network iliyosoma. Wote wanaambizana, jamani, huko mtandao upo? Hakuna mtandao kote. Nataka nikwambie, watachukua simu yako ila haitapiga, maana mtandao umekufa. Mguse jirani yako mwambie ni simu